Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Ni siku nyingine tena ndani ya Command Your Day, Chomoza TV. Langu jina ni Kalungu Psychomotive kama ni mara ya kwanza. Leo nataka tujifunze kuhusu swala zima la dharau. Hakuna mtu ambaye hapendi kuheshimiwa. Hakuna mtu ambaye anapenda kudharauliwa. Kila mtu anaipenda na kuitafuta heshima. Ila kuna mambo ambayo ukiyafanya yanaweza yakakufanya watu wakudharau. Na kuna muda, kuna wakati kwa sababu ya kutokujua tumeendelea na kuendekeza mambo yale yale kiasi kwamba watu wameacha kutuheshimu na kuanza kutudharau. Sasa nini ambacho mtu akifanya anaweza akadharaulika, au vyanzo vya dharau ni nini hasa? Leo nitavielezea vyanzo hapa, na pengine wewe baada ya kumaliza somo hili utaongezea yale ambayo unayajua ambayo yanaweza kumsababisha mtu kuanza kudharau watu wengine. Jambo la kwanza ni kauli. Kauli mara nyingi zimesababisha watu wengi kuweza kudharauliwa. Unajua kuna mtu anaweza kawa anazungumza, wanasema vitu kwa kujifurahisha tu kwa watu ambao wako makini sana. Nazungumzia watu wenye viwango vikubwa vya utambuzi, wana uwezo wa kuweza kuchambua neno au kutambua pengine kauli, kuichambua na kuichanganua kiasi cha kumfanya mtu ambaye anaisema ajione yeye ni mjinga. Sasa kauli inaweza kumfanya mtu aweze kudharau kwa sababu ya kusema kitu ambacho haukupaswa kusema. Na ndio maana wanasema kwamba ni heri ukae kimya kuliko kuzungumza chochote. Kwa sababu hapa kuna chochote hapa unaweza ukasema jambo ambalo halina maana na mwisho wa siku watu wakakudharau. Na hasa hasa pia inapotokea una nafasi sehemu fulani ukasema kitu fulani, watu wanaweza wakakushusha kabisa vile viwango walivyokuwa wanakuthamini na kukupeleka kwenye daraja ambalo halina thamani tena, yani wakakudharau. Kwa hiyo chunga kauli zako na jitahidi sana kila unachokisema kiwe na maana au kisemwe sehemu sahihi. Kuna baadhi ya mambo ukiyasema kwenye mahali fulani, yani hayawezi kuleta utofauti, ila ukiyasema maeneo fulani watu watakushangaa na kukuona wewe haupo sawa. Ila mambo hayo hayo au pengine neno hilo hilo ukilitamka sehemu nyingine linaweza likachangamsha ile hadhira na watu wakakufurahia. Kwa hiyo jitahidi sana uchague kauli sahihi, kauli zenye maana kulingana na mazingira uliopo. La sivyo watu wanaweza wakakudharau na kukushushia heshima. Na mwisho wa siku ni kwamba heshima unaweza ukaishusha we mwenyewe au watu wanaweza wakakushushia heshima, kwa sababu kuna mtu mwingine baada ya kusikiliza anaweza akaenda kutangaza, nimemsikia mtu fulani akisema kitu fulani, kauli zake zipo hivi na hivi, ni kweli aisee, sikutegemea kazungumza hiki, ndio, na pengine labda amekurekodi. Sasa hebu sikiliza alichokisema. Huyu jamaa kweli hafai kabisa. Kwa hiyo kuna muda wewe mwenyewe kauli zako moja kwa moja zinaweza zikaleta athari ya watu kudharau, lakini pia watu ambao wanakuzunguka wanaokufuatilia kimya kimya wanaweza pia wakakusambaza au wakasambaza habari zako na watu wakakudharau. Jambo lingine ambalo linaweza kukufanya watu wakudharau ni ujinga. Mara nyingi watu wanadhani pengine labda kutokujifunza kuna yani hakuongezei kitu chochote. Sasa ujinga ni kuamini kwamba hivyo ulivyo navyo vinatosha na vingine vipi ambavyo watu wanahitaji waweze kufundisha havikusaidii na wala vina maana. Hapa ndipo changamoto inapoanza. Unapokuwa sio mtu wa kujifunza, ni rahisi sana watu kuweza kukudharau. Unaweza ukawa ndio umeishi kipindi kirefu sana, umeishi miongo hata 8, nazungumzia miaka 80, au umeishi pengine kipindi kirefu sana. Kwa hiyo una mapito mengi sana ambayo yanatosha kabisa wewe kuwa darasa la kuwafundisha watu wengine kuhusu maisha. Lakini hiyo bado haitoshi, kwa sababu hauwezi kujua kila kitu. Kuna baadhi ya mambo utahitaji kuelekezwa na kufundishwa tu. Sasa changamoto ni kwamba watu kwa sababu ya kuhisi pengine mapito yao yanatosha kuweza kuwa darasa kwa watu wengine, wanahisi hawana sababu ya kujifunza na wanaendelea kupuuzia baadhi ya mambo mengine na kuamini pengine labda hata nisipojua natosha kwa hivi nilivyo. Hapana. Ujinga pia unaweza kufanya watu wakudharau, kwa sababu kuna vitu vingine unahitaji kuelekezwa. Maana sasa hivi mabadiliko yanakwenda kwa kasi sana, na kuna maboresho na kuna Kuna vitu vingi vinaendelea. Kwa hiyo lazima uwe mtu wa kujifunza. Usipokuwa mtu wa kujifunza, watu watakudharau kwa sababu hautokuwa na taarifa na maarifa mapya ambayo yanaweza kusaidia wewe kuendana na kasi ya mabadiliko ya maisha kwa ujumla. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa mtu wa kujifunza ili mwisho wa siku usiache nyuma pengine hujui kutumia pengine mitandao ya kijamii. Ujinga kwamba huu ni ujinga, mimi siwezi nikafanya vitu kama hivi, vitu vya watoto bwana. Hapana. Yaani kuna muda inabidi na wewe uingie ujifunze. Sasa ukiwa mtu ambaye unapuuzia, hautaki kuendana na hali halisi, watu wanaweza kukudharau na kukupuuzia kwa sababu ukionekana una ujinga fulani ambao hautaki kubadilisha, ni ngumu sana kwa watu kuweza kukuheshimu tena, kwa sababu tu wewe unakuwa ni mbishi, hauelewi na hautaki kueleweshwa. Hiyo pia ni changamoto nyingine. Kwa hiyo ni vyema kama endapo unanisikiza muda huu ukajitahidi kwa kila unavyoweza uweze kuhakikisha ya kwamba yale ambayo unahisi yanaweza kusaidia au hauyajui uwe tayari kusikiliza ukaeleweshwa. Na sio ujifanye unajua kila kitu. Mimi najua hiki kitu, sisi tumefanya vitu hivi. Vitu vya kipindi kile na vitu vya sasa ni vitu tofauti. Kwa lazima uelewe utofauti na kukubali kuelekezwa na watu ambao wanaweza kukusaidia. Kwa hiyo kuwa mjinga sio tatizo, ila tatizo ni kuamua kubaki mjinga wakati una nafasi ya kuweza kujifunza na kuweza kuondoa ujinga kichwani mwako. Jambo la tatu, watu wanaweza wakakudharau kwa sababu ya hali yako. Uchumi, umaskini, huna kitu. Kwa sababu mwisho wa siku wewe ukiwa ni mtu ambaye kila wakati unalialia, unaomba usaidiwe, yani hauwezi kujisaidia na wala hauonyeshi dalili ya kwamba kesho na kesho kutwa utakuwa msaada, watu lazima wakusahau na waanze kukudharau vile vile kwamba bwana tumpuzieni huyu. Kwa hiyo hawakutafuti cha kwanza, kwa sababu wanaona hasa huyu mtu kimtafuta, yani hawezi kutusaidia kwa chochote. Wanakudharau, wanakusahau, wanakuweka pembeni na mwisho wa siku hawakushirikishi mambo yao. Kwa sababu ya nini? Hadhi. Na ndio maana hata kwenye baadhi ya maeneo, taasisi, ofisi, inaweza katokea mtu ana cheo fulani, anaona hata kama nikimwambia huyu kuhusu kitu fulani hawezi kunisaidia. Na ndio maana kuna wengine hawapokei ushauri kwa watu ambao wako chini yao, na hiki ni kitu kibaya. Maisha bwana yanahitaji mjumuiko, unahitaji mawazo tofauti tofauti kutoka kwa watu ambao hata huwadhanii. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuwa pengine masikini au pengine huna cheo kisikufanye pengine labda ujihisi wewe ni mpweke peke yako. Kuna watu wengi wa aina yako, ila ukiamua sasa kubadilika na kuanza kujipika kifikra, ni rahisi sana kuondokana na hiyo hali. Kwa sababu umaskini naozungumzia sio umaskini tu pengine wa fedha, hata umaskini wa kimawazo. Ukiambiwa una lolote la kuchangia, mimi bwana hayo aliyosemwa yanatosha. Sasa wewe kila siku unaga hata cha kuchangia, hata cha kusema huna. Unategemea watu watakuzingatia katika nini? Watakusahau na kukupuuza kwa sababu hata mawazo tu kuchangia huwezi. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una uwezo wa kufikiria, ni rahisi sana watu kukukumbuka katika nafasi mbalimbali na kukupa fursa ya kuweza kutekeleza na kukamilisha. Kwa hiyo ni rahisi sana kama endapo wewe utaazimia kuondokana na hiyo hali ya umaskini wa kimawazo, umaskini wa kipesa, ili mwisho wa siku uweze kuheshimiwa. Kuna watu wanakuheshimu kwa sababu tu una kitu cha kuweza kuwasaidia au una fedha za kuweza kutekeleza baadhi ya mambo fulani. Na ndio maana kuna baadhi ya maeneo mengine hauhitaji kuongea sana, inabidi pesa ifanye kazi yake. Kuna baadhi ya maeneo mengine pesa haina maana sana, inahitajika hekima. Kwa lazima uweze kufahamu utofauti huu na wewe uweze kuboresha na kuzingatia nini ambacho unahitaji kujifunza au unahitaji kuboresha ili uweze kuondokana na hiyo hali ya kimasikini. Kama ni maskini ya mawazo, jifunze, tafuta maarifa. Kama ni maskini wa pesa, zitafute au zitengenezee mazingira, nazo zitakuja. Jambo lingine ambalo linaweza kukufanya wewe udharaulike au watu wakudharau ni tabia. Kama wewe una tabia za hovyo hovyo au tabia ambazo hazieleweki, ni rahisi watu kukudharau. Unaweza ukawa ni mtu mzima tayari, kwa sababu tunatarajia pengine mtu mzima awe ni mtu ambaye anajitambua, ana mapito, anauelewa, ana hekima, lakini mambo anayoyafanya yanakuwa hayaendani na utu uzima wako. Na ndio maana nasema kwamba sio kila mzee ana hekima, kwa sababu hata wajinga wanazeeka. Kwa unaweza kawa ni mjinga ambaye umezeeka tayari na ujinga wako, kwa hiyo unaendelea nao kiasi ya kwamba inakuwa ni kero kwa watu ambao wanakuzunguka na kuhisi wewe ni tatizo. Kwa hiyo wanakudharau kwa sababu tu hauendani na ule umri ulionao. Kwa hiyo unaweza ukadharaulika kwa sababu ya umri mkubwa na matendo ya kitoto, Au ukadharaulika kwa sababu ya kuonekana mtoto ili hali una hekima kubwa. Na ndio maana kuna watu wengine hawapewi nafasi pengine kubwa au nyadhifa kubwa kwa sababu wanaonekana wana umri mdogo, kwamba tukimpa huyu nafasi bado kijana, kwa hiyo anaweza akashindwa kutekeleza majukumu vizuri ipasavyo, au pengine tukimpa nafasi bado ni mdogo, yani bado sana, inabidi tusubirie kwanza. Lakini kweli ni kwamba kuna baadhi ya vitu vingine huwa ni asili, kwa hiyo vinatokana tu na msukumo wa ndani alionao mtu, pasipo kujali umri, pasipo kujali umbile, pasipo kujali namna yoyote ile. Inakuwa tu namna ambayo mtu ndivyo alivyoumbwa, ana upekee wake, ndio upekee wenyewe, uniqueness. Sasa ukisema kwamba pengine labda umwangalie mtu mzima na kuweza kumtathmini kwa kuangalia hekima alionayo, unaweza ukamkosea, kwa sababu pengine katika mazingira aliyolelewa ilimchukua muda mrefu sana kuweza kupata nafasi ya kujitambua au kuweza kutambulishwa na watu wengine. Ili uweze kujitambua, unahitaji watu kuweza kutambua upekee ulionao, lakini kujitambua kunaanza na wewe kwanza. Kwa hiyo mtu anaweza kawa pengine ameishi katika mazingira ambayo yalimzuia yeye kuweza kuwa na utambuzi binafsi, self recognition, kujua kwamba mimi ni nani, natakiwa nifanye vitu gani na mambo gani ambayo natakiwa niache au niyapuuze, na ni vitu gani ambavyo natakiwa nianze kuvifanya kama mtu wa umri huu. Lakini pia kuna vitu vingine pia inabidi uviangalie kwa namna moja au nyingine, ili mwisho wa siku visifanyike kwa kiasi kilichozidi. Kwa sababu kisaikolojia chochote kinacho au kinapozidi hali ya kawaida huwa kinageuka na kuwa tatizo. Kwa hiyo kiasi ni maisha. Ni vizuri zaidi kama endapo una umri fulani, basi jitahidi uweze kuendana na matendo ya umri husika. Jitahidi sana uweze kuwa na kauli fulani ambazo haziwezi kuleta sintofahamu kwenye jamii ambayo inakuzunguka. Lakini pia jitahidi hata maamuzi yako yaweze kuwa na maana. Sio pengine mtu anakuomba ushauri anasema bwana achana naye. Lazima uzungumze katika namna ambayo itamfanya mtu aone kweli huyu ni mtu mzima, au huyu kweli amekomaa kifikra, amekuwa. Huyu kweli ana maamuzi. Ndivyo inavyotakiwa. Watu hawato acha kukudharau kama endapo utaendelea kuwa na tabia ya namna hiyo. Lakini pia jambo lingine ambalo linapelekea watu kukuheshimu au kukudharau ni ile hali ya muonekano. Unajua sisi bwana, kuna wakati mwingine kwa sababu ya maumbile yetu tunavyoonekana, kuna watu wengine pengine wana maumbile madogo lakini wana akili sana. Sasa kwa sababu ya nafasi fulani pengine za ajira, ukazi au za majukumu, wanahisi wengine huyu mtu bwana hawezi kufaa, hawezi kuwa pale bwana, kile kiti ni kizito, imekuwa hivi. Jamani, tusiwahukumu watu kwa vile tunavyowaona. Kuna watu wana uwezo mkubwa sana nje na vile unavyowaona kwa nje. Yaani ndani yao kuna nguvu ambayo inaweza kuwasukuma kufanya vitu ambavyo sisi tukivitazama katika namna ya kawaida hatuwezi kuamini. Kwa hiyo unaweza ukadharauliwa kwa sababu ya muonekano wako, hata pengine hauvutii, umeona? Na watu wengi siku hizi huwa wanawahukumu watu kwa jinsi walivyovaa. Akiona mtu kapendeza vizuri sana, basi ndio anamheshimu na kumthamini kweli kweli. Sio kila mtu ana hulka ya kuvaa na kupendeza. Kuna watu wengine wana vitu vingi vizuri, lakini kwa mavazi sio kipaumbele. Na ndio maana katika ukamilifu hasa katika upande wa ndoa, huwa wanatafuta watu ambao wanaendana endana, ambao watakuwa tayari kuweza kuwakamilisha wenza wao waweze kuwa vile wanavyotaka wawe. Kwa kuna vitu vingine ni kusaidiana. Kwa hicho ni kitu cha msingi sana ambacho natakiwa kifahamu pia kwamba hata muonekano unaweza ukampelekea mtu kukudharau kwamba sasa huyu anakuja kuomba kazi ya ulinzi, yupo hivyo, amekonda hivyo, mwembamba, ataweza kweli kupigana na jamani, ni swala ni ulinzi au swala ni umbo? Kwa sababu kuna sehemu zingine ili uweze kulinda lazima pengine kuwa na silaha na vifaa kadhaa. Yaani kuna vitu vingine pia usividharau. Yaani kikubwa ninachotaka hapa ni kwamba kama wewe binafsi unataka watu wasikudharau, lazima uhakikishe unajiamini na unaamini ile tofauti iliyopo kwako, kwa sababu kila mtu ana utofauti wake na kila mtu ana upekee ambao anao yeye tu na sio mtu mwingine. Lakini pia jambo lingine ambalo linaweza kupelekea wewe kuweza kudharauliwa na watu ni kwamba unakuwa ni muongo muongo. Ukiwa ni mtu muongo muongo, hunaga ahadi ambazo zinakamilika, watu lazima kudharau ndugu yangu. Anaona hapana, huyu jamaa ni muongo sana. Ndivyo alivyo, atakwambia leo alafu kesho afanye. Sasa unakuwa muongo muongo. Watu wanakudharau na kushushia heshima. Pengine wewe ni mzazi, Mwanangu ukifaulu mtihani huu nitafanya hiki, mwanangu ukifanya hivi na hivi. Wewe usiahidi ahadi ambazo huwezi kuzitekeleza. Ni kweli kuna muda inabidi tuwachochee watoto wetu wafanye vizuri au ndugu zetu wafanye vizuri, lakini usiahidi kiwango ambacho hauwezi kukitimiza. Unakuwa unajifunga, nafsi yako inakusuta kwamba kwa nini nilisema. Wewe wakati mwingine mwambie mtu akupa zawadi, kwa hiyo subiria. Yaani usitamke zawadi moja kwa moja, au nitakupa kitu fulani, wewe mwenyewe kitu hicho huna. Utajitesa na kuendelea kujiumiza zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukawa ni mtu mkweli ambaye umenyooka, sio unadanganya danganya tu. Bwana mimi naishi sehemu fulani, unajua mimi nafanya kazi sehemu fulani. Mwisho wa siku mtu anakuta sehemu ambayo pengine hata hukutazamia, unashangaa huyu hapo kakuona. Ndio wewe? Akasema ndio mimi bwana, niko hapa. Mbona ulinidanganya? Anakudharau moja kwa moja. Kwa hiyo ukweli pia unaweza kukufanya mtu akuheshimu. Yaani kuwa mkweli, funguka. Acha masuala ya uongo uongo. Ukiwa mkweli hauhitaji kukumbuka kitu chochote. Ukisema kitu kinakuwa hivyo kwa sababu ulichokisema hakibadiliki. Kwa hiyo jitahidi sana uweze kutekeleza na kufanya ambayo nimekwambia leo ili watu wasikudharau. Langu jina naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukatufollow kule Instagram Chomoza News kule, nenda kule katufollow, lakini pia kanifollow Kalungu Psychomotive. Lakini pia kama ni mara ya kwanza unatazama Chomoza kipindi hiki, unaweza uka subscribe hapo, lakini pia uka share hii content na watu wengine wapate kujifunza. Lakini pia vile vile kama unahitaji kuwa mtu wa kwanza kuweza kupokea taarifa mbalimbali hapa hapa Chomoza, basi unaweza ukatana on notification hapo. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, na imani kuna mengi sana ambayo pengine utamani yazungumze. Sasa nakuachia wewe ili jukwaa. Hebu nielezee mambo gani mengine ambayo mtu anaweza akafanya na yani kamsababishia haweze mambo gani mengine mtu anaweza akafanya yakamfanya aonekane hafai au asiheshimike, heshima ikashuka, watu wakamdharau. Asante sana Mr. Evans nyuma kamera, nashukuru sana, nikutakie utazamaji mwema.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.